T Sports Promotion wanakuletea.
Muda wa kuwaleta mabondia kwenye ring, nikianza na huyu ambaye ana uzito wa kilo 63 akiwa anatokea Maskoten Boxing Gym chini ya kocha Rajab Salum. Pambano la mwisho akishinda kwa KO dhidi ya Amani Amiri na anawakilisha maeneo ya Mbezi kutokea red corner. This is none other than Gabriel Costa. Mtu chuma, mtu chuma.
Bout yetu ya tano ikiwa inamkutanisha mtu chuma ama unaweza kumuita Gabriel Costa akiwa anawakilisha red corner.
Tayari mtu chuma kama anavyojiita, yuko ndani ya ring akiwa amekaa pale, amesimama pale red corner. Yeye usiku wa leo anaenda kupambana na bondia huyu ambaye amecheza mapambano matano, mawili akishinda, moja akishinda kwa KO, pambano moja amepoteza akitoka sare mapambano mawili. Uzito wa kilo 63 akitokea B Combination Boxing Gym chini ya kocha Babu Ali, all the way from Kisarawe kutokea blue corner, namleta Ally Mulenga.
Bout yetu ya tano usiku wa PM Bet Ngumi Kitaa, Gabriel Costa dhidi ya Ally Mulenga ndo pambano linalofuata, pambano ambalo litakuwa na round 6. Wanaume haya watatupiana mikono ili kuweza kujinasi nani ataibuka bora zaidi. Lakini wewe ukitaka kuibuka bora, basi hakikisha unatembelea website ya pmbet.co.tz ili uweze kupata michongo ya wewe kuendelea kupata pesa, lakini pia kuhakikisha unaendelea kufanya kile ambacho umekuwa ukikifanya bora kama PMBet.
Na tayari Ally Mulenga yuko kwenye ring. Kwako referee Amasani.
Mtii amri zangu, mjilinde kila wakati. Touch your glove.
Round ya kwanza, pambano la round 6, wasaidizi nje ya ulingo.
Bout ya tano ikiwa na round 6, nimekuambia tu Gabriel Costa dhidi ya Ally Mulenga. Raymond Elias ndo sauti unayosikia hii. Niko na Munir Nadir, niko na Betha yule wa Mswaga.
Naam.
Na kupitisha tu kidogo, Gabriel Costa kilo zake zikiwa ni 63, akiwa anatokea Mbezi, jimu anayotrain ikiwa ni Masikoteni, lakini jina lake la utani likiwa ni Mtu Chuma, kocha wake akiwa ni Rajab, lakini pambano lake la mwisho alipambana na Aman Amir na Gabriel alishinda kwa KO. Gabriel Costa ni yule aliyevalia bukta nyekundu, gloves zake zikiwa ni nyekundu, akiwa anawakilisha red corner, lakini pia viatu vyake vikiwa ni vyekundu ili kuweza kuwatofautisha mabondia hao. Lakini kwa upande wa Ally Mulenga, yeye kilo zake zikiwa ni 63, akiwa anatokea maeneo ya Kisarawe tu, lakini pia jimu anayotrain ikiwa ni B Combination, jina lake la utani likiwa ni Nade Gang, lakini pia kocha wake akiwa ni Babu Ali. Mapambano yake la mwisho alipigana na Leonardo Peter na pambano hilo lilitamatika kwa draw. Yeye ni yule aliyevalia bukta nyekundu, glove nyekundu, lakini viatu vyake vikiwa ni vyeupe, yeye akiwa anawakilisha blue corner. Munir, fight hii ambayo inaweza ikawa ngumu kutofautisha mabondia kutokana na mavazi ambayo wako nao, lakini tutajitahidi kadri iwezekanavyo kuweza kuambia kile ambacho kipo hapa.
Naam. Naam.
Munir, umeng'amua nini mpaka sasa sekunde dakika moja ikiwa inakaribia kutamatika kwenye fight hii, mabondia wote wakiwa wanatumia stance moja?
Ya, ni fight ambayo imeonekana yenye kusomana, lakini kwa upande wa Costa amejaribu au anajaribu kuibadilisha fight katika swala zima la kiuchezaji. Umeona ameanza kwa kufanya mitembeo, Huku akiscore ngumi moja moja, lakini kwa upande wa Ally Mulenga ameonekana kuwa mpiganaji zaidi kwa kufanya mashambulizi makali makali dhidi ya mpinzani wake Costa. Kwa hiyo ni fight ambayo kweli ni raundi ya kwanza mabondia wanasomana, lakini kuna utofauti wa kiuchezaji. Costa ana box kwa maana anafanya mitembeo, lakini Ally ameonekana kuwa mpiganaji zaidi.
Mtu Chuma, mbona ni mapema sana hichi anachokifanya. Mtu Chuma ameanza mahaba ama kuhai kuanzia raundi ya kwanza. Pambano lenye round 6 nikiashiria kwamba mabondia huyu hakufanya mazoezi ya kutosha ama ndo ile technique ambayo anaifanya mpaka sasa hivi kujaribu kumuingia kichwani mpinzani wake Ally Mulenga.
Ya, kwa upande wa Costa ni bondia wa muda mrefu, yupo katika professional boxing tangia 2009, ameshacheza mabondia wengi kama Sego, kama Salem Kalekwa.
Oh.
Kwa hiyo ni bondia ambaye anatumia uzoefu wake zaidi dhidi ya bondia ambaye ni damu changa Ally Mulenga. Kwa hiyo Ally Mulenga unamuona ana intensity, mwili unakubali kile anachokifanya akili inataka na mwili unataka. Ndio maana umeona ameamua kufunguka kwa kuamua kuwa mpiganaji. Ngumi zake hatari kama left hook, one two combination, right hand, inaonekana.
Oh, what a left kutoka kwa Ally Mulenga. Hii fight inaisha kweli Munir?
Kwa namna fulani na fight haiwezi kuisha kutokana na damu changa. Ally Mulenga ameonekana kuwa bora zaidi dhidi ya mpinzani wake Costa ambaye ni veteran wa muda mrefu katika professional boxing.
Tusubiri na kuona Betha. PMBet wanasemaje?
PMBet mambo ni noma sana. PMBet maisha ni mepesi. PMBet maisha ni burudani kabisa, endapo utaamua kucheza ule mchezo ambao unakufaa. Sasa mchongo mzima ni kwamba kupitia Royal Win Plus kuna gari 15 Toyota Harrier ambazo zinatoka, gari mpya, ndinga kali, chuma kali, gari 15 ambazo zinatoka kwa wale washindi ambao watakuwa wamejiwekea nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuondoka na ndinga hizo. Ili kuweza kuondoka na gari ufanye nini? Nenda kwenye michezo ya kasino, kwa maana promotion ya Royal Win Plus, nenda kacheze spini ya shilingi 500, mchezo wowote ule ambao unaanzia spini ya shilingi 500, basi ukifanya hivyo mambo yatakuwa mazuri. Lakini nikukumbushe kwamba kupitia Royal Win Plus ambayo inapatikana PMBet, ziko milioni 3 ambazo zinatoka kila siku, yani namaanisha kila iitwapo leo milioni 3 kamili huwa zinatoka kwa washindi 10. Sasa nenda kacheze ili uweze kujua na wewe utakuwepo kwenye zile nafasi 10 ama namna gani vipi. Mchongo mzima ni kwenda kujisajili tu kupitia www.pmbet.co.tz, lakini pia
Once the usage ya wimbo, second is out of the ring, round 2.
wewe mwenye simu ndogo nenda kabonyeze nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Raymond, mapambano yetu ama hii episode ya 8 imebarikiwa kuwa na watu wengi sana humu ndani. Yes, ni subiri tu kamera zitakapoweza kuwaonyesha, lakini kwa mbali kabisa namuona mama mzazi wa bondia maarufu kweli kweli, bondia mwenye ufalme wake mitaa ya Mabibo, mama Mfaume Mfaume, bila shaka umemuona eh?
Naam. Mapafu ya mbwa ya nimemwona mama amekuwa akizuia event nyingi sana katika mapambano.
Yeah.
Si tu kwa mwanae, lakini katika event zingine unamuona kama hivi anahudhuria. Kwa hiyo bado anaupa pia mchezo huu nguvu sana kupitia mwanae na kwa upande wake pia.
Moja kati ya mama ambaye anafuatilia sana boxing. Kuna mtu anaweza kujiuliza, mama mbona hajalala? Huyu hapo mwenye kilemba cheusi amevaa gauni ya rangi ya papo mpauko. Mtu anaweza kujiuliza, mama kulikoni? Mbona mpaka sasa hujapumzika?
Ya, sahihi sana. Mama anaupiga mwingi.
Aha, kama vile ambavyo mama wa mfalme anaupiga mwingi, ndivyo Gabriel Costa anavyoupiga mwingi, ndivyo Ally Mulenga anavyoupiga mwingi kuupeleka kwa Costa Gabriel. Kama nilivyokuambia, round ya pili mbinu imekuwa ni ile ile kutoka kwa Gabriel Costa. Mahaba yamekuwa ni mengi, mahaba yamekuwa ni mengi. Lakini Munir, nikikupa wasaa wewe kuwa second wa Ally Mulenga, kitu gani anatakiwa kufanya kuepukana na hichi ambacho anakifanya Douglas Costa, Gabriel Costa, kwamba muda wote anakufuata mwilini?
Naam. Kwanza kwa upande wa Costa ameonekana kwamba fight imekuwa kimpa wakati mgumu kuzuia pressure ya mashambulizi ya Mulenga. Kweli kushika ni miongoni mwa defense, kitaalamu tunaita clinching. Kwa hiyo anachokifanya Costa kweli anatumia defense katika kumkumbatia Mulenga, lakini pia ameonekana pia kwamba kuzidiwa kwa namna fulani. Lakini kwa upande wa Ally Mulenga, nikiwa kama second labda kumshauri, anatakiwa atulize intensity ya pressure yake. Ameshaimudu fight, anatakiwa angalie ngumi zake zinatoa katika maeneo gani. Amekuwa akipiga ngumi nyingi hatari kama jab, one two combination, uppercut, left.
Lakini kwamba zimekuwa hazitui katika maeneo husika. Kwa hiyo atulize au apunguze pressure ya mashambulizi huku akiangalia sehemu zenye udhaifu, yani vital point. Huenda inaweza kumpa nafasi kubwa sana katika fight ya kupata ushindi wa kawaida au hata knockout.
Ikiwa imebakia ni dakika moja, refari anakuwa mkali, anamwambia Gabriel Costa, umekuja kubox, hakikisha una box. Lakini Ali Mulenga intensity yake imekuwa ni ile ile, ni attack against defense, kama ilivyo kawaida, kila mtu akijaribu kucheza kwenye ubora wake. Ali Mulenga anaamini yeye ni bora kwenye kushambulia, lakini Gabriel Costa anaamini yeye ni bora kwenye kuzuia ama kutumia tekniki ya kumshika mpinzani wake. Sikumbuki muda ambao nilimwona Gabriel Costa karusha ngumi walau 4 mpaka 5, ndo hichi ambacho nakiona sasa hivi kwenye raundi ya pili, ikiwa imebakia sekunde 20 kutamatika. Munir.
Ya, bado tatizo la kuzuia pressure au kumpress mpinzani wake Mulenga katika upande wa
Mwisho round ya pili, mpambano wa round 6 kati ya Gabriel Costa aliyeko red corner na Ali Mulenga aliyeko blue corner.
Wakati unaendelea kupata burudani swafi kabisa, burudani ya kitofauti kutokea hapa Sinza Dar Social Hall, mambo ni mazuri kabisa, na kupitia PMBet ambao wao ndio wameshikilia mchongo mzima, wao ndio ambao wameshughulika kwa kiasi kikubwa sana kukuletea burudani hii safi kutoka hapa Sinza. Na sisi tunakwambia kupitia PMBet wanakwambia huku ni raha burudani kabisa.
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo, round ya tatu.
Nenda kabashiri ama nenda kasuke mkeka wako kupitia Super Sport ambayo inapatikana PMBet.
Wasaidizi nje ya ulingo. Seconds out of the ring.
Iko Toyota IST ambayo inatoka huko. Nenda kachore mkeka wako vizuri tu ambao unauamini kwamba huu bwana utaweza kunipatia ndinga aina ya Toyota IST. Maamuzi ni yako na ujanja ni wako. Unao nafasi ya kuweza kuondoka na hiyo ndinga hapo ambayo nimekutajia, lakini pia si hivyo tu, unayo nafasi ya kuweza kuondoka na pesa taslimu. Kila baada ya wiki 5 Toyota IST inaweza kutoka kupitia promotion ya Super Royal Sport. Nenda kacheze, usiogope wala usione hasara. Namna ambavyo unacheza ndio namna ambavyo unajiwekea nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuondoka na gari hilo kupitia www.pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli, unaweza kujisajili kupitia hizo kodi ambazo nimekutajia hapo.
Raundi ya tatu, Gabriel Costa alitaka kulala lakini akafuta, akamwambia mwamuzi, mimi niko tayari kuendelea na pambano hili. Ukija ghafla, ukija ghafla ghafla, unaweza ukahisi hii ni Valentine kwa kile ambacho kinaendelea.
Naam.
Nyekundu imetarada kweli kweli, lakini nitakutofautisha mabondia hawa kupitia viatu ambao wamevivaa. Gabriel Costa ni huyu ambaye amevalia viatu vyekundu, yeye akiwa anawakilisha red corner, lakini kwa upande wa Ali Mulenga, yeye viatu vyake ni vyeupe akiwa anawakilisha blue corner. Munir, kuna muda Gabriel Costa alienda chini, alikutana na left ambayo ilimpeleka chini, lakini akamwambia mwamuzi, mimi niko tayari.
Naam. Naam.
Inaonekana katika zile punch ambazo tulisema zinatakiwa kumfikia zimeanza kufika kweli kweli.
Ya, sahihi. Kwa upande wa Costa tayari fight ameshindwa kuimudu na kuweza kuivumilia katika namna fulani kiuchezaji. Mpaka sasa ameshaangushwa mara mbili katika raundi ya kwanza na katika raundi hii. Kwa hiyo unamuona Costa fight haiwezi tena kuimudu. Amezidiwa vitu vingi kuanzia pumzi, uwezo wa kuvumilia, nguvu, lakini pressure ya mpinzani wake Ali Mulenga imekuwa kimpa shida. Kwa hiyo ndio maana unamuona amekuwa akifanya defense ya kukumbatia kwa mara nyingi, jambo ambalo limekuwa kwa namna fulani kumweka hai katika fight hii, lakini mpaka sasa fight kwake imemwelemea kwa nafasi kubwa sana dhidi ya mpinzani wake Mulenga.
Fight imemwelemea Gabriel Costa, lakini kwa ukongwe ambao yuko nao unaweza ukategemea chochote, lakini so far mpaka sasa Ali Mulenga anaonekana ndo bondia ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye points, lakini pia kwenye kuhakikisha anafikisha punches ambazo zinaenda kwa mpinzani wake. Hii ni round ya tatu kwenye fight ambayo ina round 6. Tutatoboa round zote 6, tusubiri na kuona, lakini nabonyezwa hapa na Betha. Betha ananiambia mwenye maamuzi ya mwisho ya kuamua fight hii ni Ali Mulenga.
Kwamba wewe mdau wetu wa PMBet,
Mwisho wa raundi ya tatu, pambano la round 6 kati ya Gabriel Costa na Ally Mulenga. Bwana wanangu, niwakumbushe kuendelea kubet na PMBet. Jisajili kupitia pmbet.co.tz. Napata zawadi mbalimbali, kuna fedha zinatolewa, kuna magari kupitia promotion kubwa zinazoendelea na PMBet. Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi nje ya ulingo, round ya 4. Wasaidizi nje ya ulingo, round ya 4.
niendelee kukusanua tu kwamba wewe mdau wetu wa PMBet, mambo ni mazuri sana huku PMBet wameamua kuja kitofauti. PMBet wameamua kuja kivingine. Kuna wale ambao walikuwa nafahamu kwamba kuna Nissan X-Trail, lakini nikwambie tu kwamba tumejiimarisha vizuri na tumejipanga vizuri. Kiufupi tume upgrade. Sasa hivi kuna Toyota Harrier, yani Toyota Harrier kali, Toyota Harrier mpya kabisa, zipo 15, yani namaanisha kuna Toyota Harrier gari 15 kwa ajili yako wewe mdau wetu wa PMBet ambaye wewe umecheza sana michezo hii ya kasino, lakini pia ni mdau mzuri wa PMBet kupitia Royal Win Plus, promotion kubwa kabisa hii, lakini pia ziko milioni 3 ambazo zinatoka kila siku, yani kila iitwapo leo, kwa maana ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, yani kila siku milioni 3 zinatoka kwa washindi 10. Sasa ili na wewe uondoke na pesa hizo ambazo nimekutajia hapo, ni rahisi mno. Nenda kajisajili kupitia www.pmbet.co.tz. Lakini pia wewe mwenye simu ndogo, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli, nenda kajisajili, utakuja kunishukuru baadaye. Lakini kwa promotion nyinginezo nyingi ambazo unatamani kuzifahamu, nenda tu kwenye website alafu utajionea namna ambavyo promotion zinapatikana kupitia PMBet.
Haya sio majogoo, hawa ni wanaume wawili ambao kila mtu akijaribu kuonesha ubora wake. Ukija kwa mbali, ukija kwa haraka haraka, unaweza ukahisi ni ngumi za jogoo pale ambapo wanakuwa wamechoka, lakini huyu ni Gabriel Costa dhidi ya Ally Mulenga. Round ni ya 4 kwenye pambano ambalo lina round 6. Munir, kila kitu kipo upande wa Ally Mulenga kasoro yeye kuweza kumaliza fight hii, lakini pia kuna chochote ambacho tumeanza kukiona kwamba ni kama Gabriel Costa ameshaanza kumzoea mpinzani wake na hata uvumilivu bado anaendelea kuonesha kwenye raundi ya 4.
Naam. Ya, kwa upande wa Costa kitu ambacho alichokiona dhidi ya bondia Ally Mulenga ni kushindwa kumaliza pambano. Kwa upande wa Ally Mulenga kweli ni bondia ambaye ameshaimudu fight, lakini kwamba hana sifa za kuwa knockout artist. Knockout artist wamekuwa mara nyingi wakimaliza pambano katika ufundi uliokuwa mkubwa, lakini kwa upande wake Ally Mulenga ameonekana kwamba miss hicho kitu ambacho labda Mulenga kinaweza kumpa faida ni kupunguza mashambulizi ya kupiga ngumi nyingi na kusubiri Costa atoe mikono ili mradi aweze kufanya mashambulizi ya counter. Hapo ndipo anaweza kidogo kuimaliza fight hii, endapo anaweza kupata zile nafasi za clean shot za mashambulizi makali makali katika sehemu ambazo ni vital point. Lakini mpaka sasa Costa ameonekana kusurvive kwa kufanya clinching, lakini pia mpinzani wake ameonekana kutokuwa bora katika upande wa kumaliza pambano kiufundi zaidi, yani knockout artist.
Tusubiri kuona hiyo sanaa ambayo anaizungumzia Munir. Ally Mulenga atakuwepo nayo kwa sababu kama tulivyoweza kuzungumza kila kitu kipo upande wake, kasoro sanaa ya kumaliza round hizi ambazo zinaendelea ndani ya usiku wa PMBet Ngumi Kitaa, maeneo ya Dar Social Hall hapa Sinza.
Mwisho wa round ya 4, pambano la round 6 kati ya Gabriel Costa red corner na Ally Mulenga aliyepo blue corner.
Betha.
Niwakumbushe kuendelea kujisajili na PMBet kupitia pmbet.co.tz. Bwana, wale wanangu wa michezo ya kasino, kuna promotion ambayo inatoa magari 15 yanatoka magari habari. Jisajili na PMBet. Seconds out of the Wasaidizi
Wale wanangu wa futiboli wanasema uzuiaji ni sanaa, lakini kwa wanangu wa ngumi wanasema knockout pia ni sanaa ama ni ufundi ambao bondia anatakiwa kuwa nao. So far hatujauona ufundi huo wa knockout kutoka kwa Ally Mulenga ambaye kila kitu kipo upande wake, na hii ni round ya 5, fight ikiwa imechangamka kweli kweli. Ally Mulenga kama kawaida akijaribu kupeleka pressure kwa mpinzani wake Gabriel Costa ambaye ukiangalia jicho lake Munir alishakuwa nyanya, yani ashakubali, yani ni kama anasema Ally Mulenga, oh! Oh, body punches, body punches, oh, oh, referee, oh! Pamoja na kufuta kwa Gabriel Costa, mwamuzi anamwambia mimi natamatishia hapa.
Bwana, hii ndio lazima ulale.
Ya, sahihi. Referee Monica Mwakasanga alikuwa sahihi.
Bwana, hii ndio lazima ulale. PMBet ngumi kitaa, lazima ulale.
Wakati nazungumzia sanaa ya knockout, ni kama darasa hili ambalo umelitoa Munir limemfikia Ally Mulenga, na kwenye round ya 5 anafanikiwa kumpeleka chini mpinzani wake Gabriel Costa.
Ya, amejitahidi kwa uwezo wake licha kwamba hajafikia 100% za wale knockout artists ambao wamekuwa wakimaliza mapambano katika taaluma iliyokuwa nzuri, lakini kwa hapo kwa kitu alichokifanya amefanya kwa uwezo wake, amemaliza fight, hongera kwake. Lakini siku nyingine kwa upande wa referee Monica Mwakasanga
Bwana wanangu, hii ndio lazima ulale, na kama nilivyoambia, nikisema PMBet ngumi kitaa unasema lazima ulale. PMBet ngumi kitaa, PMBet ngumi kitaa. Lazima ulale na watu wanalala kweli kweli. Bwana, pambano ambalo ni la round 6 kati ya Gabriel Costa na Ally Mulenga limemalizika katika round ya 5 sekunde ya 48, na mshindi kwa KO katika ni kutokea blue corner.
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.